Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Listen babe, unajua kwa nini nilifanya hivyo? Nilifanya hivyo kwa sababu fundi wangu ndo alinitumia yule mtu kwa sababu yeye alikuwa mbali.
Kama unaweza nikupangishie hata chumba, yani mradi tu mimi niondoke humu ndani. Nimechoka kukaa humu ndani.
Aya, sawa, hamna shida. Nitakuja. Usihofu utamuona shemeji yako. Eh. Aya, basi poa baadaye. Aya, hamna shida. Aya, asante. Benja. Benja.
Naam, naam.
Si unakumbuka leo?
Eh?
Leo si unakumbuka?
Leo?
Si ni ngapi?
Ah, nimesahau. Sijajua tutaenda wapi leo.
Wewe umesahau ile nikwambia kwenye harusi tunaenda au?
Harusi.
Mhm.
Yeah, si nakohoa.
Ah.
Ah, baby, ngoja nikwambie kitu. Mimi siku ya leo siwezi kwenda kwenye harusi. Kwa sababu kifua changu hakiko sawa, ukizingatia nina mafua, alafu kichwa kinaniuma na jinsi nimechoka sana. Sasa basi, siku ya leo nenda mwenyewe. Safari nyingine tutakwenda wote. Sawa?
Hivi Benja una akili wewe? Eti sasa basi. Siku nyingine nitaenda na wewe. Hivi are you serious? Yaani tumekaa hapa toka asubuhi saa hizi ndo unaumwa?
Hey babe.
Hi.
What's up? You okay?
Okay.
Huh? Mbona uko hivi?
Okay, kwani upo?
Hmm. Serious? Is everything alright? Hmm. Sijakuzoea hivyo unajua.
Okay, everything is fine.
Hmm. No, kuna kitu. Niambie. What's wrong? Mm-mm, talk to me bana. Nini tatizo? Ofisini?
Si niko sawa.
Nini sasa tatizo? Familia, mama, nani?
Everything is okay.
So kwa nini uko hivyo? Tell me bana. Unajua mimi sipendi kukuona ukiwa hivyo, right?
I know.
Niambie.
Nikuulize kitu.
Yeah.
Unipromise mimi utanijibu ukweli kabisa kutoka moyoni.
Mhm. Wewe unajua mimi siwezi kukuficha kitu. Wewe mwenyewe tu unajua jinsi gani mimi nakupenda.
Ni kiasi gani unanipenda?
Nakupenda sana.
Really?
Sana, yani sana, can't even explain. Wewe mwenyewe unajua.
Wala huwezi kunisaliti.
Naanzaje sasa? Siwezi. I will never. Siwezi, yani hata siku moja. Siwezi kwanza kuthubutu. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda siwezi kuthubutu hata siku moja kukusaliti.
Shida ya wewe mwanamke wangu wewe, kitu kidogo nataka kucomplain.
Ah. Bwana wewe kama unataka kwenda niambie tu bwana.
Ngoja nikwambie kitu.
Ah.
Mimi najua wewe wapi unapokasirikaga. Wewe una hasira ndogo sana. Lakini mwanamke mmoja mzuri, mrembo, hufai kukasirika haraka haraka. Sawa?
Utapata wapi mwanaume ambaye atakuruhusu uende kwenye harusi peke yako?
Unakera bwana, unakera Benja. Kwani mimi ningekuwa nataka si ningeamua kwenda peke yangu?
Ngoja nikwambie kitu.
Na mimi yani unajua sijui kwa sababu gani unanikwepa. Sijui kwa sababu gani unanifanyia mimi hivyo. Unajua kuna muda mimi natamani kuwa karibu na wewe, nitoke na wewe, wenzangu wakuone, wajue kwamba wewe ni boyfriend wangu, ni mpenzi wangu, tuna mpango wa kufanya mambo mengine baadaye, mambo makubwa.
Kwa nini?
Alafu mimi unanifanyia hivyo, nafikiri mimi najisikiaje?
Sasa Cleopatra, katika mahusiano naamini marafiki kuona mahusiano yetu baada ya kuamini nafsi zetu kama zimekubaliana.
Bye.
Mahusiano ya kweli ni mimi na wewe na sio marafiki. Umenielewa? Unapaswa kunisikiliza mimi na hupasi kuamini muonekano wa mahusiano yetu mbele ya marafiki zako. Sawa? Na kuomba siku ya leo siko sawa mpenzi wangu. Nenda mwenyewe lakini wahi kurudi. Sawa? Alafu safari nyingine tutakwenda wote. Njoo hapa wewe mama, acha kukasirika. Hebu njoo hapa.
Siwahi kurudi. Yaani
Sasa uchelewe kurudi afu mimi nalala nani na baridi hii.
unajifanya una wivu. Nitafikiri sijui kitu gani. Kama
Sasa unasikia ile kauli unasema abiria chunga mzigo wako. Eh?
si utende sasa ili ukauchunge vizuri.
Ah, sasa hivyo unafikiri unaweza kumchunga mwanamke?
Uchungeaje huku ndani?
Huwezi kumchunga mwanamke.
What if nikija nikagundua kwenye labda ndoa yetu hii kuna mtu mwingine yupo, yani wewe una mwanaume mwingine?
Mm-mm, babe. Come on. Wewe unajua kabisa hivi mimi nawezaje kufanya kitu kama hicho?
No, I'm just saying, yani kama ikitokea
Ikitokea niache.
nikakufuma.
Niache na talaka 7. Serious baby, I'm serious. Like niache kweli. Ukiona siku nimefanya kitu kama hicho niache kabisa. Kwa sababu mimi siwezi kufanya hivyo my darling. I love you so much. I can't.
Sure.
Sure. I promise. Siwezi.
Okay.
So tell me what's up. Ni nini ndio hicho kitu kwa kinakuchanganya kichwani?
No, nimetaka kujua tu.
Baby, ndio kitu ambacho kilikuwa kinakufanya uwe down kiasi hicho.
Oh, hamna kitu kinachofanya niwe down.
Nini sasa?
Najua unanipenda. I just wanted to clarify hiyo kwamba kweli unanipenda kiasi hicho.
Ah, okay. I love you.
I love you too. Sasa
Mm-hmm.
nimepata kidogo safari ya dharura.
Mm.
Natakiwa niende makao makuu Dodoma.
What?
It's just for a day, yani siku moja. Kwa hiyo sitakuwepo kesho, but kesho kutwa nitakuwepo nimerudi.
Hey babe.
Wow.
Sorry.
Ah.
Ooh, I'm late.
Utamu wangu.
Hey, leo nimevaa kidogo imekufikia.
Sana. Okay.
I'm sorry, I'm late.
Ah, usijali kwa hilo.
Foleni. Foleni then.
Ulipofika tu nilikuwa nasikia joto, lakini ulipofika tu kidogo naona moyo wangu umesunzika kabisa. Yaani wewe. Yaani wewe. Asante sana.
Alafu si imekuwaje tukafanana fanana, alafu tabia kuwa unaniiga staki.
Ah, tuko pale.
Anyway, how are you?
Ah, maneno.
Dada, naomba waini yoyote iliyopo tu.
Ila lengo la kukuita hapa,
Yes. Thank you.
kama unajua mtoto mzuri kama wewe, mawazo yako nayaheshimu sana.
Yes.
Kikubwa nilichokuitia hapa, kuna pesa nyingi sana, nyingi sana napata kazini kwangu.
Okay.
Na mimi unavyoniona hapa, familia yangu nishaiwekezea. Yaani kuhusu watoto wangu shule, kuwawekezea, nishawawekezea vya kutosha.
Okay.
Kwa hii pesa ninayoipata sijui hata nitaifanyia nini. Manake nitakavyofanya biashara hata kiwa kule kazini kwangu atajua. Na mimi sitaki ijulikane.
Okay.
Nikaona mrembo wangu Brenda, utamu wangu, uzuri wangu nikushirikishe kwa hili.
Asante kwa kuniamini. Ah, mimi nina wazo.
Yeah.
Kwa nini tusifanye mpango tukatafuta watu ambao watakuwa wanakopesha hiyo pesa? Yaani tunakopesha then zile faida tunazikopesha tena. Yaani pesa iwe kama inazunguka hivi. Yes.
Na ndio maana mimi nakwambia Brenda mrembo wangu. Yaani uzuri wako unaendana na akili yako.
Kweli.
Hiyo ni good idea.
Asante kwa kuniamini.
Asante. Yaani unanipa raha wewe.
Kweli.
Unanipa raha sana jamani. Utaniua wewe mtoto.
Bana mimi sitaki.
Yaani wewe? Mm?
Lakini hilo wazo umelionaje?
Good idea. Good idea.
Nini?
Anaangalia kwa ulikuwa umechubuka sijui. Nini hiyo? Sijui ukawa unafua nguo yote hiyo hapo.
Hey, jamani.
Nini tena?
Wewe huyo. Twende.
Funguo bado.
Mimi tena.
Basi kachukua funguo.
Mama selfie.
Haya. Rafiki yako sometimes huwa anachanganyikiwa sana.
Ndio hivyo ile usaulifu tangia zamani.
Wewe sasa unataka udondoke tena mara nyingine tena. Alafu umeshaona nguo yako imechanika hiyo.
Nimeshanika wapi?
Nguo yake imechanika. So, baby, unataka na leo surprise ya chakula ambacho ninakitaka leo.
Ah, chakula gani?
Anyway, leo kidogo siwajua tena sitawahi kurudi kwa sababu tutakuwa na semina. Sawa? Kwa nitaenda
Utawahi kurudi hiyo vipi?
basi haya, si hivi. Sasa baby, unajua nikwambia kitu eh? Leo sitawahi kurudi. Nitaenda kwenye semina mwenzio. Na semina kule kazini, kwa hiyo nitatoka pale tutaenda na mimi bie pale tutafanya mambo ya semina. Kwa hiyo naweza nikachelewa sana kurudi.
Urudi sana.
Kwenye saa sasa hapo. Kwenye saa sijui, ila nitachelewa.
Sawa. Kazi.
Bye huko. Nyingine? Sawa basi kamilika hapa basi kamilika. Love you. Bye huko. Bye chef.
Tena.
Ehe.
Tena.
Ah, tachelewa basi.
Shoga yangu.
Yeah.
Okay, sawa.
What?
Ah, sawa tu, kawaida. Kawaida tu, sijali.
Is it okay?
Okay, niko sawa.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo unaniamini?
Nakuamini sana.
Ah.
Unajua uzuri wako unaendana na mawazo yako.
Sasa wewe niachie siku mbili tatu, mimi nitatafuta watu ambao tunaweza tukawapa huo mchongo.
Ah, okay.
Tukawapa pesa, then tukawatafuta watu wanaokopesha lakini waaminifu, then ile faida tunaendelea pia kuikopesha tena ya ili pesa iwe inazunguka.
Mm. Yeah.
Yes.
Okay. Ah, sorry. Sorry. Mm. Halo? Eh? Halo? Sasa hapo kwenye kawashi ya AZ kuna tukio ambalo litatokea hapo na hakikisha mnawahi hapo. Mnazuia ile tukio lisitokee, sawa? Nadhani hamjawahi kuniangusha, msije mkafanya hivyo. Fanyeni haraka mfike hapo. Okay, sawa, asante. Okay. Okay.
You back. Okay.
Yeah.
Nini?
Ah, kuna swala la business tu nilikuwa naongea nalo, unajua, si unajua. Ah, kiko sawa kabisa.
Okay, so kila kitu kiko sawa.
Yaani wewe mrembo wangu bwana, unapokuwepo wewe nasikia faraja sana.
Okay, naomba niende washroom mara moja.
Ah, okay, usijali.
Just a minute. Thank you. I'm coming.
Okay.
Bye. I'm coming back.
Mtoto huyu ataniua huyu. Mungu anajua kuumba bwana.
Hey, Benja, nisikilize kwa makini. Ninavyokuambia hivi mambo yashatingikanika, mambo yameshangu. Please, achana na hivyo vitu. Yaani tokeni hapo sasa hivi mnakamatwa. Umenielewa eh? Achana na Mungu wangu, tokeni sasa hivi. Nakwambia hivi dude limeungua, yaani muda si mrefu mnakamatwa. Please, toa hiyo crew, toa hapo. Benja usiwe mbishi, toa hapo nakwambia mnakamatwa sasa hivi. Yaani ninavyokuambia maaskari wako hapo hapo sasa hivi mnakamatwa. Yes. Nitakuja kuwaelewesha baadaye. Sawa, okay. Okay. Faster. Okay. Hai.
Yeah. Okay.
But mimi ninataka kuondoka.
Yeah. Mbona hivyo haraka sana mrembo?
No, nilikuwa naenda kwa issue zingine, si unajua, yes.
Okay. Ila mimi nafurahi sana idea yako hiyo.
Ya biashara.
Yeah, sawa.
Okay, wewe nenda kafikirie, then uta draft, utaona ni kiasi gani ambacho unaweza ukanipa ambacho cha kuanzia.
Mimi nakusikiliza wewe kuhusu hela, mimi sio tatizo.
Okay.
Kiasi chochote tutakazoanza nacho, hela ipo mama.
1 billion baby. Bye bye.
Niambie. Hebu ile mifugo yako mkaipe kwanza chakula. Sijui ni pumba, sijui ni kitu gani. Mimi naogopa kuku. Maana ni haya, mashallah.
Unaogopa kuku lakini kwenye kula sasa shoga yangu.
Ila uongo dhambi. Hadi la.
Haya nini?
Hivi shemeji mwenyewe.
Sasha umeanza.
Ah, niache nimalize kusifia basi.
Haya.
Mnapendana, anakujali, anakuheshimu. Yaani anakupenda haswa. Mimi nikipata bwana kama huyu, haki ya Mungu nakwambia. Mimi hao watu wengine sijui masponsa sijui michati watanisikia kwenye bunge. Wallahi sijui kwa nini mbona utulie? Mbona kaka nakupenda mno.
Jamani, kwani mimi sijatulia Sasha?
Umetulia lakini kidogo. Ila nataka utulie utulie sababu unajua mimi shemeji yangu anakupenda.
Sio kidogo hivi Sasha, kweli unaweza kunilinganisha na bibi yule? Ongea ukweli tu mdogo wangu. Ila hiyo ndo raha sasa ya kupata mwana.
Mifugo yako yo ishaanza kuingia jikoni huko.
Sawa mama. Hiyo ndo raha ya kupata mwanaume anayekupenda.
Sasa nilikuwa nataka nisemeje? Hivi katika kile kipindi cha nyuma na sasa hivi wewe unaonaje?
Sasha. Ya mambo. Yes, niko poa. Samahani, unaweza kunifuata sehemu fulani hivi? Ya, karibu na kwako pale. Karibu na yule mtaa ambapo nilishakushusha siku ile. Sawa, nipo kwenye gari nimepaki. Ah, asante mama.
Asiku muda na ile saa, kila nikiwaza uliposemaga unanipenda, asikujuta wala sitola.
Unajua mume wangu sijui, yani sijui nisemeje. Mume wangu yani siku zinavyozidi kwenda ndio yani nahisi anazidi kunipenda na kunijali. Hajawahi kubadilika hata siku moja.
Na naamini na mimi naamini hawezi kubadilika.
Namuomba Mwenyezi Mungu abaki hivyo hivyo.
Kwa jinsi anavyokupenda shemeji yangu. We, kwanza ushemeji mama mimi mwenyewe namjali shemeji yangu nampenda. Sitaki kabisa ni mtu yaani mtu akimguse tu hivi. Tikuli lake. Sema ndo ujue na kumtunza, ujue na kumfuatilia.
Asante. Sasa kumfuatilia kivipi jamani, nianze kumfuatilia mtu mzima yule?
Mtu mzima. Kuja kukumbuka maneno yangu. Mimi kuna sehemu naenda ndugu yangu.
Na wewe ndio umepata shemeji wataka kuolewa eh?
Subiri hapo hapo niolewe.
Sasha bwana.
Niambie.
Ya mambo za kwako.
Safi tu. Mbona uko down hivyo?
Niko poa.
Nakujua. Tena kujua vizuri sana ukiwa uko poa, ukiwa uko down una shida mimi najua. Unaona nini?
Ah. Hey, Sasha. Malipo ya usaliti ni nini?
Sijui. Sijawahi ku experience. Kwa sijui malipo ya usaliti ni kitu gani kwa kweli. Nafikiri ni Waswahili wanasema tenda ubaya kwa wema. Sasa kama mtu au unazungumzia tukio letu Desmond. Nini shida yani? Maana mpaka nimekuogopa.
Sasha, mimi nashindwa kuelewa. Yaani nahisi kama yani nataka kuchanganyikiwa hivi yani. Unajua ushawahi kusikia kitu ambacho yani kinakuumiza? Yani hata adhabu ya kujiua unaona ni ndogo, yani
Bado hamjaweka sawa mambo yenu?
mimi I talked to your sister. Sijui unaelewa? Tukamaliza matatizo yetu, tukawa vizuri tu, tunaongea, tunacheka, lakini mi siamini kama hiki anachotaka kukifanya, yani anataka kunilipizia labda.
No way. Hicho kitu hakiwezekani.
Usiseme hivyo Sasha.
Suzy anakupenda kuliko kitu chochote. Yaani Suzy ndiye anakupenda. Kwa hiyo kama unataka kuniambia kama Suzy eti anataka kukulipizia kwa kile ambacho tumekifanya, I'm sorry, siwezi kukubali hicho kitu.
Sasa kwa nini anafanya hivi?
Kafanyaje?
Mimi nimemsikia Susan mke wangu, nimemsikia mimi kwa masikio yangu kwenye simu, tena simu yangu, kupitia simu yangu nimemsikia Susan anaongea na Dr. Robin.
No.
Sijui kama wanamfahamu, lakini anaongea na Dr. Robin, wanakubaliana. Mimi Susan anamwambia kwamba mume wangu ameondoka, njoo nyumbani. Susan mke wangu, mimi na deserve hivyo kweli Sasha?
Najua hata sisi tulimkosea Desmond, lakini kwa nini afanye hivi?
Jalishi.
Kwa nini? Why? Au kuna
Yaani mimi sioni sababu yoyote.
una uhakika ni lile kosa langu mimi ni mimi tu, hakukuwa na kingine, ukufanya kingine chochote Desmond?
Sasha, tulimaliza hayo makosa, sijui nini, tulimaliza. Mimi nilimalizana naye, tuliongea, tulikuwa tunaongea vizuri, tunacheka. Since wewe umeondoka pale nyumbani, tunaongea, tunacheka. Na mimi nampenda, siwezi kumsaliti hata siku moja, sifikirii. Wewe unajua kwa sababu gani kile kitu kilitokea kati yangu mimi na wewe?
Of course. Basi Desmond, kama kile kwetu sisi kiweza kutokea vile, ni shetani alitupitia. Sasa kwa Suzy, usiwe hivyo, usiwe hivyo. Please be a man. You are a gentleman.
Sasha, kuna vitu mama, gentleman lazima unaweza ukaweka pembeni.
Kwa usiwe down hivyo.
Kuna vitu huwezi kabisa, yaani huwezi
Stop. Acha bwana.
Ah, umekuja. Karibu.
Tulifikiri sitakuja mama.
No, ndio uji.
Yes.
You okay?
I'm okay.
Karibu. Karibu.
Ukai.
Thank you.
Wewe.
What?
Umeondoka muda mrefu.
Nani?
Nafikiri
Ya, kaondoka muda. Muda mrefu kama nini? Wewe kwanza umechelewa.
sasa ndio ndo nimechelewa.
Wewe hapo.
Susan sasa hivi mke wangu mimi Susan yuko nyumbani na mwanaume mwingine.
Dunia ndogo shemeji.
Shemeji, dunia ndogo, lakini sisi wenyewe ndo tunaiumba.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.